Vodacom, kazi ni kwako.
Kuna vitu gani ambavyo unavipenda kuhusu Dar?
Napenda Dar kwa sababu kwanza ni mjini, alafu mambo mengi yani vitu vingi vinatokea ambavyo napata experience mwenyewe ya kuishi mbali na nyumbani, kwa sababu mimi sijai kusoma boarding, sijai kukaa mbali na wazazi. And this time around nimeweza kujifunza vitu vingi sana through Dar, kwamba natakiwa niishije nikiwa mbali na watu, natakiwa nikiwa mbali na wazazi. Kwa hiyo natakiwa nifanyeje ili niweze kujijenga mimi mwenyewe kama Maua Sama, niweze kusimama, kwa sababu natakiwa nilipe kodi ya nyumba, natakiwa niwe na maisha mazuri. Yaani naijenga maisha yangu kwa sasa. Kwa hiyo najifunza vitu vingi sana through this city.
Ni ngumu kujilipia mwenyewe sasa hivi kodi ya nyumba, eh?
Yeah, ni ngumu sana.
Wanakuchaji kwa mwaka?
Wananichaji kwa mwezi, kwa miezi 6.
Miezi 6.
Lakini ni mimi mwenyewe naamua tu labda sasa hivi nilipe hivi, nilipe hivi. Yeah.
Oh, okay. Sawa. Na baada ya mzee kulumbana na wewe, kuendelea kulumbana na wewe kwamba anataka uendelee kusoma, imeishia wapi?
Bado yani ni mimi kwa sasa hivi, sababu nimemuomba kwamba baba, nimeshamaliza degree, naomba nipumzike kidogo, labda nifanye muziki kwanza, jina langu likae stable, kila kitu kikae sawa, and then nirudi tena kwenye kusoma.
Ungekuwa na mamlaka ya kufanya maamuzi, ungekataa ushauri wa baba, ungekubali?
Siwezi, mamlaka ninayo mimi kama mimi, kwa sababu mimi ni mtu mzima kwa sasa hivi, naamua mwenyewe kwamba either nisome au nisiende, lakini mimi mwenyewe najua kabisa kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana. Na kama msanii nikitumia elimu yangu mimi kutengeneza pesa zaidi through this fame that I have, inaweza kutengeneza brand through this education that I have. Kwa hiyo mimi naweza kuamini katika kusoma, kwa sababu hata hivyo tunavyokuja kuendelea huko mbele, elimu inakuja kuwa muhimu sana kwa sisi wasanii.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe ungependa kusoma nini? Ungependelea kusoma nini?
Mimi kama mimi ningependa kuendelea kusoma marketing, kwa sababu najua itanifanya nizidi kuelewa issue za masoko, na kama ninavyofanya mimi nimesoma marketing and entrepreneurship.
Issue za masoko.
Kwa hiyo najua kabisa itakuja kuniongoza vizuri sana kwenye kazi yangu ya muziki.
So huo ni ujasiriamali na masoko.
Yeah.
Oh. No, umetokea Moshi tena. Mzee anataka usome kitu hicho hicho.
No, yeye anataka nisome chochote. Sometimes ananipa paka ushauri, labda jaribu kusoma masters ya muziki, find upate experience muziki itakusaidia kuko uliko. Yeye ananishauri sana kwa sababu sasa hivi tumekuwa kama marafiki zaidi ambao tunaelewana zaidi. Sababu zamani ilikuwa kama baba na mtoto, lakini sasa hivi tunaongea kirafiki. Kwa hiyo ni mshauri wangu mkubwa sana kwenye mambo yangu haya ya kimuziki.
Okay.
Yeah.
Na nakumbuka tushawahi kuongea mimi na wewe, ukaniambia mzee wako alishawahi kukupeleka kwenye show na mama, wakadrive kabisa kutoka Moshi mpaka Tanga.
Yeah.
Ulikuwa umeitwa kwenye show Tanga.
Ni kweli.
Ilikuwa show gani?
Ilikuwa tu ni show ameandaa, show tu ya mkoani ya kupigiwa simu kwamba kuna show sehemu fulani hivi hivi. Kwa hiyo tukaenda, babangu akaamua kuniambia sasa this time around itabidi nikupeleke nikaone unavyofanya, the way, and I just want to experience the life you live. Kwa hiyo tuka organize, tukaenda mpaka Tanga. Tukaenda, tukarudi, tukamaliza, tukasalimia ndugu, tukarudi.
Okay.
Yeah.
Baba na mama kwenye gari wote wameomba ruhusa kazini.
Yeah, baba na mama. Yeah. Yeah, it was Friday. It was Thursday. Friday ni show, Jumamosi, Jumapili tukarudi.
Okay, wakadrive.
Yeah.
Na walikaa na wewe kwenye show mpaka mwisho.
Walikaa na mimi kwenye show, walikaa na mimi kwenye maandalizi, kila kitu, na mpaka tulienda kukutana na hao watu, kunipokea, kunipeleka hotelini, bado niko nao. Yeah.
Walikaa backstage ama kwenye,
Walikaa na mimi, and then walivyoona sasa labda kule ndani hakuna watu wa rika lao, wakaona labda wanisubiri kwenye gari. Kwa hiyo nilipomaliza kuimba nikawafuata, tukaondoka.
na ilikuwa ni kwenye club.
Yeah.
Do. Na sio kwamba walikuwa labda wanahisi labda chochote kingine.
Hapana, unajua sababu mpaka sasa hivi nina miaka 3 mpaka tangu naanza muziki. Japo bado ni msanii mchanga, lakini ile tangu mpaka sasa hivi ile nina miaka michache. Kwa hiyo akawa anaona kabisa kwamba mwanangu naweza akaenda Dar akarudi, nothing happens. Anaweza akafanya hivi mwenyewe mpaka sasa hivi naishi hivi hivi, lakini anaona kabisa there's nothing wrong happening. Kwa hiyo ananiamini sana. So kwamba alikuwa anaenda na mimi Tanga just to prove kwamba kuna kitu gani naenda kufanya kibaya. Hapana, alikuwa anajua kabisa na kuna kazi naenda kufanya na ina manufaa kwangu. Ndio maana akaamua kunisupport.
Okay. Wewe ni wangapi kwenu?
Yeah. Mimi ni watatu.
Kuna ambao walikutangulia, ambao walifaulu vizuri tu.
Yeah.
Ndio maana mzee anakumind. Wewe ni mtoto wa mwisho ama?
Hapana, mdogo wangu wa mwisho ndo amemaliza form 4 hivi karibuni.
Oh. Wengine wote wamesoma, wana kazi zao?
Kakaangu ana kazi, dadangu anajitegemea mwenyewe, biashara za kawaida.
Oh. Okay. Sawa. Na kuna mpango gani ambao unao sasa hivi yani kwenye muziki wako?
Kwa sasa hivi ni mpango ambao nimeuandaa mimi na uongozi wangu. Kwa sasa hivi ni album pamoja na video ya Mahaba Niue. Yeah.
Mahaba Niue. Video yake kwa nini imechelewa?
Video haikuchelewa, just the plans and everything that tulikuwa tumeplan vilikuwa vimeenda wrong kidogo, lakini bado naamini sijachelewa kwa sababu najua I can bring back the song through the video.
Okay.
Yeah.
Mwana FA vipi? Bado uko naye?
Hapana.
Kwa nini?
Mkataba wangu na yeye ulikwisha, kwa hiyo sasa hivi niko na jitegemea, ila anapata support kutoka THT.
Okay, mkataba wa wewe na Mwana FA ulikuwa wa muda gani?
Ulikuwa miaka 2.
Kwa hiyo uliisha lini?
Uliisha about last year ndo uliisha.
Mwaka 2015 ndo uliisha. Na kwa nini hukupenda kuongeza naye?
Yeye mwenyewe aliamini katika, kwa sababu kuna siku tuliongea akaniambia mimi nina kipaji kikubwa sana ambacho yeye anaamini kwamba naweza kupata support kubwa sana kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo akaamua kunipeleka THT kwa ajili ya mimi kuanza kupata support kubwa zaidi kutoka pale, kwa sababu yeye anaamini katika, yeye pia ni msanii ambaye anahitaji kujisaidia yeye mwenyewe, kujipeleka, na sio kama anashindwa kunimanage mimi, lakini ni kwamba tu aliamini katika talent yangu and then na kuamua kunipeleka katika uongozi mwingine ambao unaweza ukanisaidia zaidi.
Okay.
Yeah.
So kwamba mlipishana?
Hapana, mimi na Mwana FA kugombana.
Kweli?
Yeah.
Maanake wanasema wasanii wengi wapya wakija, unasikia alikuwa anafanya kazi na producer fulani, ameacha kufanya naye kazi. Inakuwa hivyo.
Hapana, I just katika mimi hapa nahisi najua jinsi ya kuishi na watu. Kila mtu ana mapungufu, kila mtu ana make mistakes, lakini it doesn't mean kwamba that person has kupewa second chance. Kwa hiyo mimi kama mimi siamini katika ugomvi. Yani niko katika ku make things right. Kwa hiyo ni kitu cha kuongea, kukaa na kujadiliana. Kwa hiyo mimi na Mwana FA hatukuwahi kugombana. Kwanza mpaka sasa hivi ni ndugu yangu na mpaka sasa hivi ananisupport, na ikiwa na shida yoyote naweza kumwambia. Yeah.
Okay. Hivi wewe na waimbaji wengine wa kike hamjawahi kufikiria au kukaa siku moja na kuzungumza labda bana tukiwa na kundi vipi? Makundi hatujaona makundi ya wanawake Bongo.
Yeah. Kwa sasa bado nipo katika kujiweka mwenyewe. However, mimi naamini katika true talent. Kwa hiyo wherever that I feel kwamba naweza kucollaborate na msanii mwenzangu wa kike yoyote, kwa hiyo naweza kucollaborate at that time.
Okay. Katika single zako ambazo zimewahi kukufanya uwe mkubwa au kukufanyia mambo makubwa ni single gani?
Nyimbo yangu ya kwanza So Crazy, sababu ndio nyimbo ambayo imenifanya mimi nifike hapa nilipo kwa sasa hivi, kwa sababu kiukweli ndio nyimbo ambayo imenitambulisha, ndio nyimbo ambayo imeanzisha safari ya maisha yangu. Na nilivyoanza kuiandika nilikuwa mdogo sana, nilikuwa nimeiandika nikiwa form 2. Kwa hiyo ninavyozidi kukua nazidi kuiedit. Kwa hiyo that time nilipokuwa naiandika nilikuwa sijui kama ingeweza kunifikisha hapa nilipo, lakini kwangu mimi ni nyimbo kubwa sana, So Crazy. And then Let Them Know ambao nilipata nayo tuzo.
Okay. Ulipata tuzo gani?
Yes, Sweet Reggae, best reggae song, KTMA mwaka jana.
KTMA. Mwaka gani? 2015. Okay. Single gani nyingine?
Na sasa hivi nyimbo yangu hii currently ambayo nimeitoa sasa hivi ya Mahaba Niue, ambayo inaendelea kunitangaza na kunifanya ni present vizuri fans wangu pamoja na nchi yangu. And I feel good sababu imetokea kuwa one of the number one songs in Tanzania right now. Kwa hiyo najiona kabisa kwamba ni mwanzo mzuri wa mwaka na naamini katika kuendelea kutoa kazi nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. Na hivi toka umekuwa star umeshawahi kupanda daladala ama usafiri wowote wa umma?
Napanda bajaji lakini daladala bado sijapanda. Kwa hiyo naona kabisa kwamba this time around yale maisha nilikuwa naishi zamani yanaondoka. Kwa sasa hivi I use taxi, natumia sometimes usafiri wa kawaida, gari au Bajaji ikibidi.
Ikibidi.
Yeah.
Okay, sawa. Ukipata nafasi ya kuwa na gari lako binafsi, utapendelea kuwa na gari gani?
Mimi siamini katika kuinvest katika usafiri. Kwa mimi I'm that kind of person that naweza kuendesha gari ya kawaida, lakini I have these assets ambazo zinaweza zikanifanya niweze kutengeneza maisha yangu vizuri.
Yeah. Hilo hilo ambalo utanunua sasa hivi, Toyota gani?
Yeah, kama ku start small ambayo inaweza kuni accommodate mimi na ambayo naweza nika afford kwa sasa hivi. Yoyote ambayo naweza nikai afford. Yeah.
Ambayo inatumia mafuta kidogo nini? Okay.
Yeah.
By the way, kuna siku Ruby alipost picha yenu ya mlikuwa Escape One mnafanya show. Lakini alikucrop wewe.
Okay.
Mlikuwa watatu wewe, alikuwa ametangulia yeye, Lina, wewe, yeye, Lina afu wewe.
Uh-huh.
Lakini hakukuweka, na baadhi ya mashabiki niliona kama waliandika comment wakamwambia kwa nini umecrop, kwa sababu hiyo picha nadhani ilipostiwa sehemu nyingine wakawa wameiona. Uli notice hicho kitu?
No. You know, I'm not this kind of person that naweza vitu vidogo vidogo kama hivyo vinaweza vikanifikia. Lakini siamini kwamba alinicrop kwa sababu ya kunicrop kwamba nimtoe huyu au vipi. Yeye mwenyewe anaweza kuwa na sababu zake, lakini mimi na Ruby tuko vizuri wala tuna matatizo yoyote.
Okay. Katika watu ambao ungehitaji kufanya nao collab Tanzania.
Well, napenda kufanya kazi na watu wengi sana ambao kama nilivyosema mwanzo naamini katika true talent, lakini napenda sana kufanya kazi na ningependa kufanya kazi nyingine na Mwana FA.
Oho. Ehe.
Yeah. And then Vanessa, Ruby, Alice. Yeah, ningependa kufanya kazi na wasanii wengi wengi wengine ambao ningeweza kufanya nao kazi.
Umewataja wa kike wengi hapo.
Yes, naamini katika wadada, lakini hata wanaume pia wapo. Nilikuwa nampenda sana Ben Pol, nimeweza kufanikisha kufanya naye kazi. Tena ni nyimbo ambayo yeye mwenyewe alinizawadia.
Haijatoka lakini.
Imeshatoka, inaitwa This Love. Yeah.
Ehe.
Nilitoa mwaka jana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kuna Damian Soul, kuna Weusi. Yeah. Wote hao napenda kufanya nao kazi.
Okay, sasa album utaifanya vipi ili iweze kukulipa?
Unajua mimi naamini katika kuwa na kitu changu kama CV ambacho hata sasa hivi ukisikia labda Maua Sama amefariki au Maua Sama ameacha mziki, kuna something that I've left for people to look at. Mpaka leo tunanunua album za, tunasikiliza mziki wa Michael Jackson. Kama mimi nimekuwa nikimsikiliza Monica Seka, Angelique Kidjo, wote hao hizo album zao zilikuwa ziko nyumbani. I believe katika asset ambayo tunaacha kama kitu fulani ambacho umekiacha wewe kama msanii, ambayo inakusaidia wewe watu wakukumbuke katika through that kazi ulioifanya. Kwa hiyo ni kama CV ambayo najua kabisa itauza, itaniletea mimi nani faida, at the same time nitaacha kama kumbukumbu ambayo watu wataendelea kusikiza kazi zangu, itaendelea kubaki. Yes.
Okay. Sawa sawa. Na kuna vitu gani ambavyo unaviogopa kwenye maisha yako kama binadamu?
Naogopa maskini. Naogopa Mungu.
Ehe.
Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo naogopa.
Okay. Kuna kitu gani ambacho kimewahi kukutokea kwenye maisha yako huwezi kukisahau, hakikuwa cha kawaida kwenye maisha yako kibinadamu?
Labda niseme katika safari yangu ya muziki, ni vikwazo vingi nimepitia. Like, nilikuwa napata ushauri mwingi kutoka watu tofauti tofauti, lakini ni vitu vingi sana katika shule, at the same time muziki. Nilikuwa napata tabu sana kuviweka pamoja, kwa sababu sometimes pia nilikuwa nachukiwa na walimu, walimu wananiona mimi muuni. Pia kuna kipindi nilikuja Dar, sehemu nilofikia, yule mtu akaniona muuni muuni, anakuja usiku anaondoka. Yaani anakuja asubuhi, anaondoka saa hiyo, afu anarudi usiku sana. Yaani siku hiyo, no, ilikuwa tu ni mtu ambaye alinikaribisha kwake, lakini hakumwambia mwenye nyumba yake.
Ni ndugu alikuwa?
Mwenye nyumba yake akanifukuza on the morning.
What?
Yes, it was raining and I had no help.
Ilikuwa inanyesha mvua?
Yes. Kwa kila nimempigia Mwana FA yuko nje ya mji, hayupo Tanzania. Nimempigia simu Sajo yuko nje ya mji. Kwa hiyo it was hectic kwa upande wangu mimi.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka juzi. Yeah.
Ndio mara ya kwanza unakuja Dar?
Ndo one of the early hustling stages of me katika safari ya muziki.
Kwa hiyo it was bad.
Aliyekufukuza ni mwenye nyumba na sio huyo ambaye amekukaribisha.
Yes, ni mwenye nyumba. So mwenye sababu baadaye akaja akanitafuta, nikamwambia siwezi kurudi tena. Maana mwenye nyumba alinifukuza vibaya ile kwamba toka toka. Sitaki kukuona hapa wewe. Yeah.
Ilikuwa ni maeneo gani?
Biafra.
Biafra, Kinondoni. Huyo ambaye alikupokea mwenyeji wako alikuwa wapi wakati unafukuzwa?
Alikuwa kazini. Lakini nilikuwa naona kama vile hata kama nikisema nimpigie simu nimwambie ataenda kugombana naye then italeta matatizo, lakini it was hectic.
Kwa hiyo ukafukuzwa. Na alikuondoa kwenye nyumba ama ulikuwa ndo unarudi?
Yeah. Nilikuwa nimekaa tu nafanya usafi nyumbani. Kwa hiyo alikuja kuniona bao msichana mpya, mbona simjui, akaniita akaniuliza, binti wewe ni nani? Nikamwambia mimi nakaa kwenye nyumba hii. Unakaaje kwenye nyumba hii? Mimi sikujui. Nikamwambia, wakati najielezea sasa ndo naanza kile kigugumizi, maana alikuwa yuko mkali.
Mama huyo.
No, alikuwa mbaba.
Do. Ehe.
Akachukua kidogo anifungulie mbwa. It was bad. Akani chase out. I didn't even get the time to bath or anything. Kwa hiyo nikachukua vitu vyangu ghafla, yani vingine nimesahau, na naondoka huku vinanianguka, na nifukuza toka toka, akanifungia gate.
Da.
It was raining like wow, na radi na nini.
Ilikuwa inanyesha.
Kwa hiyo yeah.
Na haukuwahi kurudi tena kwenye sehemu?
Sikurudi, sikupiga simu nyumbani, nilijikaza kwa sababu nilikuwa the moment napiga simu nyumbani ndo muziki bye bye. Babangu angehisi nateseka sana yani, you know, kwa hiyo mimi nikajikaza mwenyewe kisabuni ile kwamba this has happened, this has happened, basi nitafute jinsi ya kusolve tatizo mpaka jioni nitajua nitafanyaje.
Yeah. Kwa hiyo ulivyotoka hapo ulienda wapi?
Ni kuna duka nje niliweka vitu vyangu and then nikaondoka.
Ukaenda wapi?
I just went. Nilikumbuka nilienda sehemu nikakaa. I had cash, kwa nikala. Nimeweza hapo nikaenda MJ Records. Nikakaa mpaka jioni. They didn't know about, hawakujua kuna nini kimetokea. Kwa hiyo nikavunga pale, nikapiga piga nao story mpaka usiku. Sajo akanifuata, akanipeleka nyumbani kwake.
Ambaye ni meneja wako mpaka sasa hivi?
Yeah. No, management ile ndo hiyo iliisha mwaka jana, sasa hivi ndo ni yeah.
Okay. Okay. Sawa sawa. Kuna vingine ambavyo huwezi kuvisahau?
Kingine ambacho siwezi kukisahau ni msaada ambao naupata kutoka kwa producer wangu mimi THT, Ima the Boy. Kwa kiukweli ndo amenifundisha vitu vingi na ndo alikuwa producer wangu, amenirekodia nyimbo nyingi na amenifundisha vitu, na yeye ndo amenitwist kwenye muziki wa reggae. Na naona ndo sehemu ambayo nakubalika zaidi. Kwa hiyo ni one of the things ambazo siwezi kusahau and I'm so thankful kwa msaada wake.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi ni reggae mwanzo mwisho.
No, kuna vitu vingine ambavyo tofauti tofauti nitakuwa natoa, lakini reggae is my identity.